Anyway, so Zarika, unafeelaje kudefend hii title like ukiwa home? Unajua ni kuna time ulikuwa umesema una wish unge defend title yako ukiwa home. Yes, ulifanya hivyo December, but unafeelaje bado sasa una defend the same same title ukiwa home?
Na feel poa juu mara yangu ya pili naenda kudefend tena title yangu tena nyumbani. So na feel vizuri sana sababu hiyo ni kitu yenye ambapo tulikuwa tunataka. Juu ukiangalia vizuri sana ukienda majuu kule kudefend title ama ukicheza game yoyote bado unanyang'anywa fight. So unaona ni better pia saa zingine kuna advantage ya kucheza home. Juu kuna msemo husemwa mcheza kwao hutunzwa. So ni lazima hata sisi tutunzwe vile hao wanatunzwa.
So unafeel kama uko na pressure yote hii game nini match ikikaribia?
Hiyo ni lazima, pressure ni lazima juu hata kama ni kitu yenye ambapo umezoea ni lazima kuwe na pressure. Juu ukiangalia mafans wako wako hapo, maybe hujui opponent wako vile yuko, unaona. Hata ukimsoma unaweza nisoma leo na mimi nibadilishe nia yangu, unaona. So itakuwa hakuna kitu yoyote ambapo umefanya au bado hujui vile mimi nacheza.
So mafans wa Kenya wa expect nini ikifika Saturday?
Kitu yenye ambapo ningependa kuambia watarajie, kwanza wakuje waone game, wanipatie support. Juu mimi niko hapa na niko nyumbani, na kukuwa hapo kwao kutanifanya mimi nishinde. Juu nitasikia ile kweli niko nyumbani, na mimi najua vizuri sana sitawa let down kulingana na mazoezi yenye ambapo nimefanya, sitawa let down. Mbele ya Mwenyezi Mungu tunaomba na kila kitu itakuwa nzuri.
Opponent wako Mercado, eh? Kama una feel kuna maybe some homework hujafanya ama una feel aje?
Sioni kama kuna homework ambapo sijafanya, sababu advantage yenye ambapo niko nayo ni mimi ni mtu mwenye ambapo nimekuwa kwa boxing, nimecheza boxing for long, niko na watu pia wenye ambapo nimecheza nao ni watu wazuri. Ukiangalia kulingana na vile nimecheza na watu wazuri sana hata kumliko yeye mwenyewe. So sioni kama kuna tofauti ya yeye na kuna tofauti kubwa sana ya yeye na wale watu wenye ambapo nimecheza nao. So I think game itakuwa nzuri.
Sa masponsors wako SportPesa, eh? Unaweza sema wameimpactaje life yako since wakuchukue kama ambassador hivyo? Unaweza semaje compared to before ukuwe na SportPesa? Una feel aje journey yako imekuwaje nao na wameimpactaje life yako?
Journey yangu imekuwa poa, imekuwa okay, imekuwa journey yangu haikuwa poa vile, but ile wakati ambapo SportPesa waliingia wakaweza kunishika mkono, kila kitu imechange katika life yangu. Siwezi compare hii life ya saizi yenye ambapo naishi na life yenye ambapo nilikuwa ninaishi mwanzoni, unaona. Juu mwanzoni tulikuwa tuna struggle sana kutafuta sponsorship na kutaka at least ukicheza game uweze kulipwa. Lakini kwa saizi tangu nishikane na SportPesa wanichukue, nashukuru Mwenyezi Mungu sana mahali ambapo niko, na nawatakia kila la heri na wakue waweze kusupport talenti zote. Yeah.
Na kifamilia, do you think imekusaidiaje pia in family level? Tunajua ni mama wa watoto wawili. Imekuimpactaje?
Imenisaidia pakubwa sana juu ukiangalia siwezi kuomba mtu hela ya watoto wangu waende shule. Watoto wangu wanasoma vizuri, wanakaa poa. Kitu yenye ambapo saizi wanataka wanaweza afford, unaona. So hiyo ndio kitu yenye ambapo imeweza kunisaidia pakubwa sana na naona life yangu iko poa.
So every opponent huwa una prepare differently, si ndivyo?
Kila opponent ni lazima uprepare tofauti sana.
So okay, sasa hivi tunajua ulikuwaga UK, eh? Ulikuwa na prepare UK. So matayarisho ya hii time unaweza sema iko aje compared to ile preparation umekuwa nazo before?
Matayarisho ya UK juu kulingana na vile nimekuwa UK, nimekuwa US, so pia unaenda ukiona vile training ya huku inakaaje na training ya huku itakusaidia na nini. So wakati ambapo utaona pale kwa game kuna kitu yenye ambapo umefanya haukuwahi fanya kwa ile matayarisho ingine, sasa hapo ndio utaona vizuri sana kweli hii zoezi ni nzuri, hii si nzuri, ama training ya hawa watu ni nzuri na hii si nzuri. So I think hiyo ndio itanipatia pia ile morali ya kujua vizuri sana juu nimekuwa ya kwamba saa zingine sina coach mwenye ambapo na train naye, lakini kwa saizi nashukuru SportPesa wameniletea makochi wangu wote wako hapa, So I think fight inaenda kuwa poa.